Hayo mazungumzo yamekuwa yapo ya kuhusu ya kwamba je, mwanaume anaweza kutana na mwanamke kwa upande wa usiokuwa wa mbele? Kulingana na vile ilivyo ni kwamba Qur'ani imetuambia kwamba wadkhulul buyuta min abwabiha, yani ingilieni nyumba kupitia milango yake, usipitie milango ya milango madirisha au nini. Kila kitu kina milango yake. Mwanawake pia lengo la kukutana na yeye mara nyingi ni nini? Kupata kizazi. Na ndiyo Qur'ani yenyewe pia inasema nini? Nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum. Sasa wanawake zenu ni mashamba yenu, basi ingilieni au kutaneni au ingieni kwenye mashamba yenu anna shi'tum. Hapa ndio huwa kuna hapa tatizo. Je, anna ina maana mbili. Anna shi'tum ina maana ya makan, na anna shi'tum ina maana ya nini? Ina maana ya wakati. Yani fa'atu, kutaneni nao anna shi'tum. Tukisema wakati wowote mnapotaka kukutana nao, kutaneni nao. Wanawake ni shamba zenu, lakini wakati wowote. Hapo imezungumzia kuhusu mahali, haijazungumzia, inazungumzia kwamba inazungumzia kuhusu wakati, ya kwamba wakati wote unaweza kutana na mke wako. Ni shamba lako, shamba lina, unaingia shambani unapanda nini, mbegu zako, mimea inapatikana, au mtuseme kwa lugha nyingine mtoto anapatikana. Wa anna shi'tu, tukisema ni makani ya kwamba wakutana nao kwa njia yoyote unayotaka, ima ni mbele, ima ni nyuma, ima ni nini. Hiyo ndio tafsiri ya pili. Sasa kwa hii tafsiri inakuwa mtu anaweza kutana na nini, na mkewe kwa upande wa nini. Sasa lakini tukirudi kulingana na vile hadithi pia zinazungumzia ni kwamba inajuzu mtu nakutana na mke wake, lakini ni kitu ambacho kinachukiza sana sana kitendo hicho kwa kufanya vile. Maulama wengi wanasema haifai kufanya kitendo hicho kulingana pia na hadithi kwa njia hiyo, lakini sio tu kwamba kabisa kukitokea kwamba kuna dharura ile mbaya kabisa mtu hawezi kufanya hivyo, lakini ni kitendo ambacho kinachukiza tena sana, ni karaha shadida. Ndio hivyo, ndio. Wa alaikum salam wa rahmatullahi.